Hivi Adela, ulikuwa unajidai kila wakati unaweza ukamweka Kakalari katika mikono yako, tayari mambo yanaenda vizuri. Mbona mambo hayo yanayoenda vizuri Adela sioni yakifanyikiwa kitu chochote kile eh? Mbona mamangu mkubwa kila nikirudi namkuta ameweka mkono shavuni na kakangu simuoni? Huyo Kakalari mambo yapi yalikuwa yanaenda vizuri? Labda nikuulize tu Adela, naona unaniwekea usingizi na usiku mwingi sana jamani, na utandoto hata ambazo hata hazijawahi kutarajiwa. Hivi Adela, mimi nimekusaidia mara ngapi? Nimepita katika vitu vingapi ambavyo ni vigumu kwa ajili yako wewe? Mbona umeshindwa kunisaidia swala dogo sana la kumrudisha kaka yangu? Kaka yangu mwenyewe hata mjanja dunia hii bado hajawa mjanja kama inavyostahili, umeshindwa kumrudisha. Nikueleweje Adela? Ama tayari umeshampata sasa ndo umeamua sasa sisi kina Kendi tukae pembeni, yaani umetufagia kama fagio la kale, Si ndivyo? Nikuulize tu, maanake mimi sikuelewi ni nini ambacho kinakukwamisha, hata ukiniambia mimi siwezi kukuelewa. Hivi Adela, una matatizo gani?
Bibi, ujua sikuelewi kabisa. Sikuelewi. Hivi Kendi, ni kwa sababu nakufanyia kazi ya kaka yako ndio maana umekuwa hivi. Kendi, kumbuka mimi nadili na kaka yako, na yule kaka yako kuna vitu vingi ambavyo mmemfanyia ambavyo vinamfanya anapata machale machale. Kila nikimwambia labda anataka kufanya kitu fulani, ananiambia niandike kwenye email. Kwenye email tunakutanaje? Nimemfuata ofisini mara ngapi? Ana secretary wake pale kizungumkuti Fiona. Mambo yangu yalikuwa ameshaanza kunyoka, anaenda hivyo. Huyo Fiona ni afadhali ukutane sijui na kitu gani, kwa sababu huo mdomo ambao amebeba hata kuingia kule ndani hakupi hata nafasi. Askari kila siku ana kazi ya kunirudishia mlangoni. Kaka yako nikisimamisha hata gari yake unafikiri anasimama? Kwa mazao rau ambayo ananionyesha? Yaani natamani hii kazi, sema ni kwa ajili ni ya kwako wewe rafiki yangu. La sivyo mimi hata kidogo nisingeshiriki. Nini hiki? Familia yenu mtajua nayo matatizo yenu wenyewe, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho unataka nikujibu. Nimechoshwa kupelekeshwa na wewe. Sikai kwa amani. Unaanza kuniambia kakako kaka. Unafikiri mimi kazi kupewa alafu isifanikiwe unafikiri nafurahia? Nikuulize tu Kendi, wewe ni rafiki yangu na unanijua kwa muda mrefu sana. Na umeona kazi zangu ngapi ambazo nimezifanya? Kwa nini kwa kaka yako ndio iwe kizungumkuti?
Kataka mkubwa wewe, yaani wewe umekuja kunikamatisha hapa. Nilikwambiaje wewe? Hawa watu wanatumia akili, hawatumii makalio. Na ukaja ukanitaja, yaani ukaona unitaje na utoe kila kitu ambacho tulikiweka. Hivi Marlene, siku ambayo nilikutana na wewe ni siku ambayo nailaumu duniani kote. Umekuja kuniingiza gerezani mimi nikiwa mzee kabisa. Hivi Marlene, nikuulize tu, ulitumwa? Ulitumwa? Yaani ukuona hata uachane na mimi, ukaona kabisa uje unitaje. Marlene, Marlene, sikiliza nikwambie, labda wakuondoe katika hili gereza, na lazima labda wakati wanasoma hiyo hukumu niwe sipo Marlene, la sivyo, la sivyo utantambua, utantambua. Nakwambia Marlene, Marlene, wewe umeniharibia maisha yangu kiasi hiki. Mimi wakuja kuwekwa ndani na uzee huu, uzee huu ambao niko nao. Nimefanya mambo mangapi sijawahi kukamatwa, lakini wewe
Shangazi, walinilaghai shangazi. Mi nilijua natolewa lunch, lakini hapa ndipo nilipoletwa, nikaambiwa nianze kujielezea, la sivyo watanibana. Watanibana na flies. Nikaona mimi siwezi kubanwa, vidole vyangu vitaharibika. Nikasema tu shangazi, tukiri tu makosa yetu kwa sababu hatuna namna, na wamesema kwamba tukisema yote watatuachia. Shangazi, nisamehe kwa yote. Marco ni mtu mbaya sana, sikujua kama Marco angeweza kunileta hapa mimi nije nifungwe. Shangazi, nilijua Marco ananipenda shangazi, sikujua kama yataishia gerezani. Angalia sasa, bora wewe umezeeka, mi bado binti mdogo kabisa, na niko hapa kituo cha polisi kwa sababu ya kukusaidia shangazi.
Yaani una bahati, una bahati, una bahati. Unaniambia ni mzee, ina maana mzee ndo anatakiwa aje kituo cha polisi, aje kituo cha polisi eh? Yaani wewe umenikamatisha kwa sababu mimi ni mzee. Marlene, Marlene, huna akili. Yaani nilifikiria huyo Marco ndo ana akili, lakini wewe ndo ambaye huna akili hata kidogo. Na kwa taarifa yako, tukisomewa hukumu Nikapewa kesi ya muda mrefu, nitakunyongea huku, nitakunyongea huku gerezani. Pumbavu mkubwa wewe! Yaani leo maisha yangu yanaishia gerezani. Yaani hivyo tu. Joyce, nimehangaika kiasi gani leo hii nakuja kuishia huku gerezani. Tena mtoto mdogo kama Marco ananikamatisha na kuniingiza huku. Marlene, umenikosea sana. Najuta hiyo siku ambayo nilikuchukua nikakwambia tukafanye kazi. Bora hata ningeenda kuifanya kazi mwenyewe, nimezeka lakini nina akili timamu.
Dada, leo nina furaha, nina furaha. My brother did it. Amemweka yule mchawi gerezani. Yaani natamani nione macho ya shangazi Joyce kwa sababu sasa hivi atakuwa amejawa na woga. Dada, Marco, nani angejua Marco angemkamatisha shangazi Joyce kiasi hiko? Shangazi Joyce amefungwa. Yaani hata huko nilipokuwepo nimeona hata nisikae, nije nikufate dadangu. Hatimaye haki inaenda kupatikana ya baba yetu. Shangazi Joyce amemfanyia baba yetu vitu vibaya sana. Shangazi amemsaliti dad. Yaani nimeona nikienda nyumbani dad anaweza akajua, na dad he's not supposed to know anything ambayo inaendelea. Ndio maana nikaamua nije huku. Dada, nina furaha leo. Dada, sema kitu chochote ambacho unakula, naenda kukununulia. Naenda kukununulia na kukuletea hapa sasa hivi. I'm telling you, naenda kununua dada, chochote utaka. Mdogo wangu, hata mimi nimefurahi pia. Kaka yetu amefanya maajabu. Shangazi ana roho mbaya sana. Asingeishia hapo, angeendelea kutuzuru. Huu ni muda wetu, na mimi mwenyewe natamani nimuone sana, na nitaenda kumuona ili ajue kwamba sasa hivi kama ni mbawa zimekatwa, aanze sasa kusali sala zake za mwisho, kwa sababu katika hilo gereza atakutana na vitu vingi sana na vitamchosha na kumtesa. Amina ambaye alikuwa ni mjeuri kuliko vitu vyote, leo hii Amina amekuwa mpole kuliko kila kitu. Amina huyu ambaye alikuwa ananinyanyasa kuliko anavyonyanyasa watu wengine, anaongea vibaya kuliko kitu chochote, Amina amekuwa mpole. Shangazi, huu ni muda wake wa kuteseka, kwa sababu atateseka sana na zaidi ya sana, na sina njia nyingine ya kuweza kumpa furaha yangu zaidi ya kumuona. Larry, vipi mume wangu? Mbona umekaa kimya muda wote huu? Kuna tatizo gani nyumbani? Mama anaendelea vizuri? Manake naona kama kuna kitu ambacho kinakusumbua, na kama you're not okay, nipishe ni kudrive ili tusije tukafa bure na kuona uko mbali sana. Kama ni masuala ya mama, Larry, nimeshakwambia yule ni mama yako, atabaki kuwa mama yako. Huna haja ya kukaa na kuwaza wakati tayari unamjua mama yako, kwa sababu utakaa na kujiumiza. Larry, huna haja ya kukaa na kusononeka kwa sababu tayari unamjua. Unakaaje na kusononeka? Larry, sikiliza nikwambie mume wangu, haya ni maisha, na katika haya maisha ukichagua uchungu utaishi kwa uchungu, ukichagua furaha utaishi kwa furaha. Hakuna kitu katika hii dunia kitakachokupa amani ya moyo kama furaha yako mwenyewe na sio ya binadamu mwingine.
Nakuelewa mke wangu, lakini kinachonikwaza kwa yule mama yangu, kwa nini anasikiliza habari ambazo zimepita? Naenda ananiambia habari za kuanguka kampuni. Hiyo ilikuwa ni habari ya lini? Ya miezi 4 imeshapita. Sasa hivi kampuni yetu iko stable. Mbona anaongelea mambo yaliyopita? Huyu mama yangu mimi nashindwa kumwelewa. Na ni kisa gani ambacho kinamfanya asikupende? Kwa sababu umekuwa mwanamke mnyoofu? Anataka mwanamke wa design gani? Anataka niletee mwizi? Maanake sijaelewa elewa. Hata huyu msichana ambaye ananifuatafuata Adela, nahisi ana mahusiano na kule kwa kina mama, kwa sababu haiwezekani, yani mtu ananizonga nikitoka namkuta getini, mara atake kunisimamisha simamisha. Ana vitu gani ambavyo anataka kuniambia? Nimeshampatia email yangu, nikamwambia afanye kila kitu katika hiyo email, lakini hatumia hata email, hajawahi kutumia chochote. Anajidai anataka kuanzisha biashara. Biashara gani kama sio kuna kitu kinapikwa hapa?
Mume wangu, cha msingi ni wewe kujilinda. Hicho ndo kitu cha msingi, kwa sababu hata kama kinapikwa kigumu kiasi gani, tutayavuka pamoja. Na hata siku moja usiwe rahisi
Kwa mwanamke yoyote. Yawezekana kuna kitu ni lazima kitakuwa kinapikwa. Yule Kendi pale nyumbani sio mtu mzuri, na alishaniambia kwa mdomo wake kwamba ataleta marafiki zake na waje waiharibu ndoa yake, ndoa yetu. Lakini nikamwambia kwamba hakuna mtu ambaye atakayeharibu ndoa yetu. Mimi mwenyewe kwa kuchoka kwangu na wewe ndiko kutakako kufanya hii ndoa imalizike, lakini binadamu mwingine hawezi, hata aingie mke wa pili hawezi. Kama mimi Andrea ndani ya moyo wangu sijaamua kuachana na Larry, siwezi achana na mume wangu Larry. Kumbuka una sehemu ya mwili wangu, jichunge. Bosi mtoto, asante kwa pesa. Si unaona nimesuka sasa hivi nimependeza. Bosi mtoto, sikiliza nikwambie. Sasa ninataka nirushe ndege. Wewe si unasoma soma. Wanarushaje ndege? Wanarusha kwa mikono, wanarusha kwa kichwa. Hata kama ni kwa kichwa, inaweza nikasukuma bosi mtoto. Si unaona hiki kichwa changu? Yaani nikipiga ndege juu, yaani itapaa pa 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 pa, utaiona namna gani ambavyo inaondoka. Bosi mtoto, sikiliza nikwambie. Basi si nilifeli kule kwenye kusoma. Na sasa hivi nataka nihamie kwenye kurusha ndege. Unaona yale madude makubwa ambayo nimenunua ya kuvaa sikioni ya kusikiliza mziki. Si nasikia yale pia unaweza ukavaa wakati unarusha ndege. Na mimi sasa ndo maana nikayanunua. Eti bosi mtoto, we unaonaje hiyo? Mi naweza nikarusha ndege nikaona kupeleka na ndege shuleni, yani unaruka tu pa, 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 mpaka shuleni. Bosi mtoto, si utafurahi?
We Rebeka, urushe ndege gani wakati kusoma ulikataa? Kwesi nilikufundisha hapa, tukakaa usiku mzima usome, ukaweka na miguu kwenye maji, ukaenda hata ukajua hujui cha kuandika, ukasema sijui, ameongea maneno magumu mpaka kichwa kinakuuma. Alafu sasa hivi unataka urushe ndege, unataka umuue nani? Unataka umuue nani? Hakuna mtu ambaye anataka kufa. Sikiliza nikwambie, wewe labda tu uende kanisani sasa hivi tukajifunze namna ya kuimba kwaya, lakini wewe kurusha ndege hujui. Kwanza hata kuimba hujui. Unaweza ukafanya majanga watu badala ya kuokolewa wakafa, kwa sababu wewe namna ambavyo unaimba. Kama jana ulipiga vokali moja, kama kidogo ukunya, sijui, yaani huko kwenye tuchupi, sijui. Sikiliza sasa nikwambie, wewe labda urudi kijijini ukaokote kuni. Ndo kazi inakufaa hiyo.
Ah, bosi mtoto na wewe, ya jana si yamepita. Jana nilijamba tu kidogo, sikunyambana. Sasa sikiliza, unajua pale nilikuwa naimba juu, yaani zile sauti za juu. Nikawa najitahidi niimbe kama wao. Kumbe huku nilikuwa natumia nguvu mpaka hata tumbo kucheza alicheze. Hasa na sauti ikatoka ile. Sasa ningekuwa tuachane na hayo mambo bwana. Mimi kijijini siendi kuokota kuni. Nikafanye nini kijijini mimi sasa hivi? We nimekwepa kwepa kuolewa mara chache chache na mwenyekiti wa kijiji. Unataka unirudishe sasa hivi? Mi siwezi. Siendi. Yaani mimi nitazeekea hapa kwa shangazi Kipusa. Na shangazi Kipusa akiama, akienda zake hata Marekani, naenda naye, namng'ang'ania. Ngoja uone. Namng'ang'ania mimi. Hivi we mwenyekiti wa kijiji ambaye unajidai ni mwenyekiti wa kijiji, umeshindwa hata kukiendesha kijiji vizuri, mwizi mkubwa wewe. Unakula pesa za watu. Umefungia mizigo yangu ili niwe masikini, si ndio? Umekataza kurusha mizigo yangu mpakani ili niwe masikini. Unafikiri nitakuwa masikini kama wewe? Au unafikiri nitakuwa kama wale wake zako ambao hawana shughuli za msingi za kufanya? Sikiliza nikwambia, mwenyekiti wa kijiji, achia hizo mali zangu ziweze kuvuka ziende kijiji kingine, la sivyo, wacha nikwambie, shughuli ambayo utaipata nitaenda kwa bosi wako yule mkubwa kabisa, nikamweleze upumbavu unaofanya hapa kijijini, kwa sababu sioni kazi ambayo unaifanya hapa kijijini. Ni ujinga tu, wizi mkubwa. Unakula vipesa vya wamama wa watu ambao hawajiwezi, hata aibu huoni. Ni hizo ndevu tu zinaongezeka, afadhali na sehemu nyingine zingekuwa zinaongezeka, na iko kichwa huna sehemu nyingine ya msingi ambayo imeongezeka kwa dhulma ambazo umeshakula kwa watu. Sasa sikiliza nikwambie, mimi usinicheze, usinichezee. Rehema sichezewi hata mara moja. Kitu nitakachokufanyia, hata mwenyekiti wa kijiji watakuvua, kwa sababu wewe ni takataka. Masikia mwenyekiti wa kijiji ambaye usiyejielewa, Sijui hata ni nani alikuchagua. Mimi Rehema nilikuwepo kwenye huo uchaguzi. Yaani utajua vizuri kwamba mimi ni nani.
Nimesema mizigo haipiti bila kuleta ushuru, hata uende kwa nani, utarudishwa ngazi za chini na utanikuta mimi mwenyekiti wa kijiji Damiano. Umesikia? Tena usinitishie tishie eti Rehema Rehema. Ha? Kwa hivyo vipesa vya kuongwa huko mjini ambavyo umevipata ukaja huko kijijini ndo ambavyo unataka kutuonyesha navyo. Nikuulize tu, eti wewe Rehema, mimi ndo boss wa kijiji, huyo mwingine ni photocopy. Wacha nikwambie, ni photocopy, ni photocopy. Lakini umekutana na mimi Damiano. Damiano, oh, utalipa hiyo hela ya ushuru eh? Hata kama umelipa utalipa mara ya pili na ya tatu na ya nne kwa bosi mwenyekiti wa kijiji. Umesikia wewe?
Sasa kwa taarifa yako, na hiyo mizigo yangu iharibike, iharibike, yani nikute imeharibika, utanilipa. Na kama unategemea nitalipa tena ushuru, mimi hapa umepotea njia. Nitakuonyesha mimi ni mwanamke wa aina gani, na mimi ni mwanamke ambaye najiamini. Biashara nikaongwe mjini, niifanyie wapi, haikuhusu. Umesikia? Kama hizo ndevu zako zilivyopishana, zilivyopoteza uelekeo, ndivyo utakavyopoteza uelekeo. Subiri utaona.